And deputy ministers here present, the principal secretaries and deputies here present, distinguished political leaders, senior government officials, AGRA and other development partners and sponsors, representatives of various institutions, public and from private sector, both international and local, invited guests, ladies and gentlemen, a very good morning to you all. At the outset, I'd like to take this opportunity to express my profound gratitude to the Alliance for Green Revolution in Africa, AGRA, under the able leadership of His Excellency Hailemariam Desalegn, Chair of the AGRA Board and member of our National Organization Committee. Sincere thanks to Dr. Agnes Kalibata, the AGRA President, for this well-organized African Food Systems Forum for this year 2023, here in Dar es Salaam, the United Republic of Tanzania. We are happy and feel greatly honored as you have put our country on the world map when it comes to promoting agriculture sector towards making Africa a food basket for the region and the world. Equally important, my country's gratitude to the many agri-development partners. I'm told about 31 of them. I therefore like to pay tribute to AICCRA, Alliance for Biodiversity and CIAT, TechnoServe, Business Solutions to Poverty, World Vegetable Center, African Agricultural Transformation Initiative, Bridging Gaps Between Strategy and Impact, and Bill and Melinda Gates Agricultural Innovation for their support in sponsoring this forum. And more so, specific thanks should go to the Gender and Inclusiveness Unit, the Generation Africa Platform, and other ecosystem partners for bringing us together at this special Youth Town Hall event. And without forgetting the speakers, moderators, and everyone who has contributed in one way or another to make the African Food System Forum 2023 very successful.
Sana. Kwanza niwapongeze sana sana wachezaji wetu na uongozi, lakini pia wadau na wote wenye mapenzi mema na Stand United. Hii ni timu yetu, fahari yetu ya Shinyanga.
Excellencies, distinguished leaders, ladies and gentlemen, and my youth.
Ilikuwepo kwenye ligi kuu, lakini baadaye tulipata changamoto ambazo kwa kweli nilikuwa nasema zikuzuilika wakati mwingine, lakini tumejifunza kutokana na makosa na sasa tumerudi na tunaenda sasa, tuna uhakika tutaingia kwenye ligi kuu.
As youth form a large segment of the African population, they too have to raise their voice in matters that affect their life.
Tuko tayari, tumeendelea kupanda madaraja na tumeshirikiana kwa sehemu kubwa katika kuhakikisha jambo hili linaanza upya.
Our gathering here at the Youth Town Hall give an exclusive opportunity to listen to them.
Yupo kiongozi na sasa hivi timu yetu ina uongozi mzuri madhubuti, lakini pia wako wadau ambao ni wa muhimu zaidi, bila kuwasahau Chama cha Mapinduzi ambao ndio kimsingi wadau wetu wakubwa.
I repeat, to listen to them. As we all agree, and as already stated, it is very important to hear their concerns, challenges, and hopes, so as to enrich our discussion as we are charting the way towards improving agribusiness for the young population.
Tumeshafanya taratibu nyingi za kuhakikisha kwa upande wa chama viongozi wetu wameshirikisha kwa namna ambavyo tumeshuhudia kuboresha. Moja maboresho ambayo yameanza ni kuboresha uwanja wetu Kambarage, unafanyika uboreshaji. Chama kimeweka fedha nyingi pale kwa ajili ya kutengeneza ile pitch, lakini pia maeneo yote kuweza kuhakikisha kwamba iko comfortable kwa ajili ya michezo, na tunatarajia pengine ligi itakuja hapa kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi yao ikiwa katika sehemu ya kushiriki katika ligi kuu.
It is an opportune time for our governments to engage in discussion with youth and women on barriers and bottlenecks that prevent them from embracing agriculture as a productive sector that could enable them earn their lives.
Lakini sambamba na hilo, vijana wetu wa Stand United changamoto zilikuwa nyingi, lakini sasa tumeshinda hatua nyingi na nyingine tutaendelea kuzichukua.
We could as well get to know the challenges faced by those involved in agribusiness and the proposed possible solutions.
Ni rai yangu kwa ukiacha wana CCM, hata mwenyekiti wetu wa mkoa mmeona kwa ushiriki wake mkubwa kufanya zoezi la kumkabidhi mtoto ofisi yangu ya mbunge tutaendelea kushiriki.
As a host, allow me to narrate a story of agricultural program for youth in Tanzania.
Tuna mahitaji mengi, najua tunapoenda sasa katika kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye mashindano.
This country developed an agenda to make agriculture sector contributing by 10% to the Tanzanian GDP by 2030.
Timu ilikuwa kwenye Nitumie rai hii kuwaomba sana sana wadau wote wa michezo ndani na nje ya Tanzania, walio kwenye taasisi za serikali, taasisi zisizo za kiserikali, lakini pia mashirika ya umma, makampuni na wadau wote watakapogonga hodi kwenda kuomba mchango kwa ajili ya kusaidia timu yetu, waturuhusu tuwafungulie mlango.
In order to implement the agenda, we created a program called Building a Better Tomorrow for Tanzanian Youth. The main goal of BBT being to enhance and engage To enhance the engagement of youth in the agriculture sector for sustainable improved livelihoods while contributing to the current efforts to reduce unemployment.
Lakini zaidi hata wale ambao watahamasisha. Cup waje kujitangaza kupitia Stand United, ambapo itakuwa sio kama ilivyokuwa awali, itakuwa ni timu shindani na timu tunapata wachezaji wengi wazuri na wenye uzoefu mkubwa. Tunao uongozi sasa hivi uko stable.
Your Excellencies, the strategic objective of BBT are the following.
Changamoto tulizozipitia nyuma kidogo za kiuongozi na kiutawala sasa haziko tena.
One, to inspire youth to engage in sustainable and profitable projects through crop production, livestock keeping and fisheries.
Mkakati na Stand United kuweza kuhakikisha tunafanikiwa kupitia kwetu sisi sote. Wewe ni mfanyabiashara, ni mwanasiasa, ni mdau wa maendeleo, ni mwekezaji, njoo tushiriki katika mashindano kupitia Stand United.
Two, empower youth through training, mentoring, and coaching.
Njoo tangaza biashara yako kupitia Stand United.
Three, engage youth in profitable and sustainable agribusiness management.
Yote itakuwa ni timu yenye heshima na yenye historia katika taifa letu la Tanzania.
And four, enable youth-led enterprises by improving business environment. As a national program, BBT was formulated through participation of government, researchers, private sector, youth themselves, and development partners. Major intention is to address challenges facing youth and women, which include access to land, limited financing, marketing challenges, and issues of inappropriate technology. The program envisaged to create 3 million direct and indirect jobs by 2030, and in addition, during same period, BBT is expected to cause the establishment of 12,000 profitable youth enterprises. Since its inception in 2022, BBT has successfully recruited 1,252 youth and women, and so far 812 have been enrolled to undertake a 4 months agribusiness training in 13 incubation centers for crops and 240 for livestock and 200 for fisheries. In crop subsector, youth and women will be allocated up to 10 acres of land under 66 years sub-leasing arrangement to be carried out in a farm cluster model. For purposes of improvement or improving youth agricultural business along the value chains, Tanzania shilling 10.7 billion have been set aside for the provision of grants and soft loans to them. There already exist positive indications that youth can be a center for food systems transformation in our country. This is possible only if the government is assured of a genuine support and the commitment of the private sector and other players like development partners. Your Excellency, ladies and gentlemen, that said, let me assure this August gathering that Tanzania is determined to promote agricultural sector for not only its own benefit, but also for Africa and beyond. Having said that, let us now hear what the youth have to say and what the youth have to hear from our governments. Thank you very much for your attention.